And others versus Attorney General, na mahakama ya East Africa ikafuta baadhi ya vifungu kwa sababu sheria yetu inaleka vitu vinaitwa defamatory, criminal defamation na sedition. Labda kwa wale ambao mmesahau, mtu wa kwanza kushtakiwa kwa sedition nchi hii alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 58. Aliburuzwa Kisutu District Court kwamba ameandika makala inayowakashifu DC wa Kizungu. Tupo hapo. Wakamshtaki bwana, akakutwa na hatia, akapigwa faini ya kulipa shilingi 3,000, akawa hana mwalimu yule Mzanaki. Aliyejitokeza kumlipia unajua ni nani? Amir Jamali. Mnashangaa kwamba Jamali aliendelea kuwa waziri mpaka akafa. Ndugu zangu, haya mambo mengine wanakuuliza we mtoto wa nani? Oh, mimi mtoto wa nani? Masalakulango. Ni nani huyu? Kwenye system yumo. Hata kwenye kura za maoni upati. Acha kura za kukuona, za maoni upati. Kwa Nyerere akashtakiwa bwana, akalipiwa. Na waliomdefend ni mawakili wawili wa Kihindi, kwa sababu kulikuwa hamna wakili wa Kiswahili. Nyerere alipopata urais, ndio maana faculty ya kwanza kuanzisha ni Faculty of Law. Alianzisha kwenye jengo la ushirika Lumumba Street 1961. Kwa hiyo Faculty of Law is the oldest faculty of the university. Hao wengine wanakuja baadaye. Mwalimu Nyerere kwa hasira sema nchi inayoendelea lazima iweze kulinda haki zake. Alikuwa analijua hili. Wakili mwingine ali huko Bukoba, nani anatoka Bukoba? Kulikuwa na wakili Muhindi anaitwa Pateli. Sasa walipokuja kuwa Wahaya wengine ni mawakili, kila Wahaya Muhindi anaitwa Pateli. Yaani Pateli ni advocate. Tumetoka mbali. Sasa hivi kuna Wahaya kibao mawakili, wote ni mapateli tu. Pateli Ruguramukamu, Pateli Byarugaba. Sasa bwana, ikaja shughuli, wakapeleka hakimu mwanamme kwenda kuwa hakimu mkazi. Alipofika yule akamwambia, Mshomile, huyu mkazi mwanamme. Anambia, has got nothing to do with the gender. Yeye ni mwanamme lakini ni hakimu mkazi, resident magistrate. Wahaya mna mambo. Muhaya bwana haendi kwa wakili, lazima awe wakili Muhaya. Ni shida. Tanzania ndio nchi pekee yake ambayo ina constitutional tribalism. Kama unabisha nenda kagombea ubunge Bukoba kama utapata hata kura moja. Nenda Kyela kama utapata hata moja. Nashangaa Makonda ameenda kwa Kibukia Arusha huko sijui. Upati sababu watakuuliza wewe wa hapa. Alafu inaenda mbali sana mpaka wanakuuliza mke wako ni wa wapi? Ni lazima uwe mke Mnyakyusa. Sasa jamani, naenda kutafuta mke temporary ili nipate ubunge. Huyu Tulia Ackson anatoka Tukuyu. Walimwambia hapa Tukuyu hatutaki mwanamke, na mbaya zaidi msichana kama wewe hatukupi kura. Ikabidi arudi Tukuyu mjini. Tukuyu mjini kakutana na Sugu. Sugu anaitwa rais wa Mbeya. Akapiga hesabu akaona mwaka huu kama kutakuwa na figisu vile, kata jimbo ita Uyole na inaitwa gerrymandering. Yamekatwa tu, yameongezwa majimbo karibu sijui 7. Bunge aliongezeki ukubwa, wako kuna viti kama 200 na kitu na sasa hivi hela zetu. Sasa mahakama katika hili nataka niwaambie hii kesi mkaisome. Mahakama ilifanya kitu kimoja. Ilisema vifungu vya sheria vinavyo limit, walikoti makesi mbalimbali, lakini walitumia kitu kinaitwa Oaks test.
Wanasema ili limitation iweze kuonyesha kwamba inahitajika, lazima imeet three party tests: necessity, legitimacy. Are you following? Walisema lazima imeet hiyo, na mawakili nilikuwa naomba wakati mnaenda mahakamani, mna tendency ya kutocite hukumu za mahakama ya Afrika Mashariki, mna tendency ya kutocite mahakama za kutoka nchi nyingine ambazo ni zina persuasive authority. Tatizo ni nini? Hamsomi, na hata mkisoma hamuoni relevance ya hizo decision. Lakini hii three party test ilitokana na hii kesi ya Lohe Issa Konate versus Burkina Faso ambayo imekuja kutumika kwenye East African Court of Justice decision kuhusu three party test ya kutest kama limitation ina mashiko. Kwa you can go to, ukienda mahakamani you have to use that test, na hakuna atakaye kubishia kuhusu hilo. Kwa hiyo wakaamua kuhusu hilo. Sasa kuna access to information, nimediscuss humo hiyo sheria, mtaiangalia humo ambayo inaleta right to information. Sasa hii sheria yetu, the right of access to information is not a right of every person, it's only a right for Tanzanians only. Tupo hapo? Sio kaenda huko na mzungu hana haki ya access to information, ingawaje kwenye katiba yetu inasema kuhusu watu wote kupata access, na information iliyopo ni ile information inayokuwa kwenye mikono ya serikali. Sasa lakini hii sheria ina subject access to information kwa sheria nyingine including the National Security Act. Kuna mambo mengine huruhusiwi kuyaona wala kuyasikia, mambo ya ulinzi na usalama wa taifa, hivyo huruhusiwi kuyagusa, si ndio maana hata bungeni hayajadiliwagi. Ukishapewa bajeti imetoka hiyo, hata Controller and Auditor General hasubutu kukanyaga mle, na ndio wizara ngumu sana kuiongoza, manake waziri wa ulinzi na katiba lazima uwe mpole sana. Bosi pale ni CDF, Chief of Defense Forces. Wewe waziri unabidi umsikilize tu, atakupigia saluti ndio, lakini inabidi umsikilize. CDF anaitwa, unamfahamu? The current one anaitwa nani? Aya, na kikosi chake cha kumuongoza na ile gari yake ambayo mbele na nyuma hajulikani, mbele ni wapi, nyuma.